Wakati ambapo taifa la Tanzania likifurahia makubwa ambayo ameyafanya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan na mipango yake mikubwa ya kuifanya Tanzania kuwa kisiwa cha amani zaidi na maendeleo kupatikana kwa kila mwananchi wa Tanzania, Taasisi ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Dar es Salaam imeendesha shughuli mbalimbali katika zoezi la upandaji wa miti katika hospitali ya wilaya ya Ubungo Dar es Salaam, lakini pia si kupanda miti tu, hata kutoa misaada kwa wagonjwa na hata wamama ambao wamejifungua. Costa TV tumefika eneo la tukio kuzungumza kwa mapana kile ambacho kinafanyika na jinsi hali ilivyo, wanazungumzaje. Hapa utawasikia madaktari wakieleza namna ambavyo wanamtambua Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa, hususan madaktari, lakini vilevile utawasikia wamama ambao wamejifungua watoto nao wakisifu namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan amegusa maisha yao. Mbali na hao, utawafahamu kwa kina baadhi ya viongozi wa taasisi hii ya Mtetezi wa Mama wana yapi ya kuzungumza. Yote haya yanafanyika kuelekea Samia's Day ambapo itafanyika katika maeneo ya Readers Club. Kutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika ikiwemo jogging na vitu vingine kadhaa ambavyo utaweza kuvishuhudia tarehe 27 mwezi huu Januari. Sasa moja kwa moja tukupitishe kuweza kufahamu kile ambacho kimetuleta hapa katika hospitali hii ya wilaya ya Ubungo.
Mtetezi wa mama, mama anatosha, tumaini la Watanzania wote, ukimvaa tutakuvaa kwa hoja. Kwa jina naitwa Mwinyi Budete, mwenyekiti wa hamasa, mtetezi wa mama taifa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo katika hospitali yetu hii ya wilaya ya Ubungo katika kutimiza majukumu yetu ya kuwaona wagonjwa wenye mahitaji. Kama leo umeona mkoa wa Dar es Salaam, mtetezi wa mama amefanya kazi ya kupanda miti, kufanya kazi za kijamii. Na napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza sana mtetezi wa mama mkoa wa Dar es Salaam kwa jinsi wanavyoiadhimisha hii wiki ya Mama Samia the Day ambayo kilele chake itakuwa tarehe 27 katika viwanja vya Leaders. Naipongeza sana huyu mtetezi wa mama mkoa wa Dar es Salaam jinsi anavyofanya kazi, ilivyojitoa na anavyokuhamasisha kwa vitendo kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na wenyewe jinsi wanavyojibambanua kwa kumtetea mama kisawasawa. Baada ya kusema hayo, kwanza ningemshukuru sana mwenyekiti wa mkoa wangu ndugu Mheshimiwa Chande na katibu wake hapa kwa jinsi wanavyojitoa na wanavyofanya kazi kwa vitendo. Mimi sina mengi ya kusema, ni kama mwenyekiti wa hamasa nimehamasika sana kuona namna gani mtetezi wa mama anavyofanya kazi kwa mkoa wa Dar es Salaam, na nikitumia nafasi hii tena kuwaomba mikoa mingine waige mkoa wa Dar es Salaam.
Taasisi hii
Okay, jina langu naitwa Sofia Selemani Kalili, ni katibu msaidizi wilaya ya Ubungo, mtetezi wa mama. Mtetezi wa mama tumeungana na hospitali hii ya Ubungo, wilaya ya Ubungo kwa ajili ya kuja kuwaona wazazi na watoto. Pia tumefanya usafi wa mazingira, tumepanda miti, tumefyeka na
au itifaki haijakuwepo?
Yes. Turudie.
Pole sana, haina shida. Naona anapata mtizamo.
Ne. Anza na
Unaweza ukaendelea tu au anza upya tena. Sawa.
Pia tumeweza kutoa damu salama. Ni tukio ambalo limefanywa na wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo hii ni kuadhimisha ile siku ya Mama Samia Day. Tumeungana na Mama Samia Day katika siku yake ya tarehe 27 mwezi wa kwanza.
Labda kama wanawake pengine mnazungumziaje utendaji kazi wake Rais Samia Suluhu Hassan hususan kuelekea katika siku yake kuzaliwa hii na namna ambavyo kwa sasa hali ya demokrasia imezidi kuwa kubwa nchini Tanzania?
Na ndio maana unaona mtetezi wa mama tuko mahali hapa ili kuyasemea yale mazuri yote mama anayoyafanya katika nchi yetu. Amefanya vitu vingi sana, barabara, mahospitali, mashule. Kwa hiyo tunaamini hata wenzetu wale wanaokuwa kama ni wanaandamana au wanasema mama afanye kitu chochote, lakini wanaona vile vitu vyote anavyovifanya mama, na ndio maana wanakosa pa kusemea. Kwa hiyo sisi tumekuwa kama mtetezi wa mama kusemea na kuwaonyesha yale mama yote anayoyafanya, kwa sababu hakuna kitu ambacho Mama Samia hajafanya, kila kitu amekifanya.
Naitwa William Frank Chitanda au MC Chitanda. Ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama mkoa wa Dar es Salaam na ni mlezi wa Taasisi hii wilaya ya Ubungo, ndio maana niko hapa. Niseme tu la kwanza kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mama Hangaya. Mama huyu ni mama anayestahili sifa, na kwa nini wananchi wanamzungumza na kumpa pongezi nyingi, tukiwemo sisi wana mtetezi wa mama? Kwa sababu yeye kila uendapo unamkuta mama huyu, kila unapoenda katika nchi unamkuta. Unamkuta kivipi? Unamkuta angani, unamkuta chini ya ardhi, juu ya ardhi, unamkuta kwenye maji. Nasema hayo kwa sababu kwenye mambo ya afya unamkuta, na hapa tulipo tuko kwenye hospitali ya mkoa, hospitali ya aina yake yenye vipimo, yenye vifaa vya kisasa, madaktari nguli wako hapa.
Kwa jina naitwa Consolata Michael Daudi. Mimi nawashukuru serikali kwa kunipa zawadi hii, nashukuru sana.
Okay. Imekugusa kwa kiasi gani, hususan Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameshuka moja kwa moja kwa wananchi wa chini kuweza kusapoti?
Imenigusa kwamba anajali wagonjwa, ndio.
Tunashukuru Mungu na tunamshukuru sana mama.
Kwa kwanza na majina yako?
Kwa majina anaitwa Josephine George Kunambi. Tunamshukuru Mama Samia, tunasema asante hata kwa hichi kidogo alichotugaia.
Kuna
Kiswahili anasema usiposhukuru panapotoka sufuria, hata ukipewa sahani hautashukuru.
Kwa majina ninaitwa Dr. Olivia Donati, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama katika hospitali ya wilaya ya Ubungo. Sisi kama hospitali yetu ya Ubungo na manispaa yetu kiujumla, tunafurahi sana. Kwanza tuna upendeleo mkubwa sana na tunamshukuru sana Mama Samia kwa sababu ameweza kutekeleza ahadi yake ya kujenga hospitali za wilaya katika kila halmashauri, na hii ni mojawapo tunayo katika manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo tunajivunia sana kuwa na hospitali yetu ya wilaya kwa ajili ya kutoa huduma bora na za kibingwa kwa wananchi wa manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo leo tumefikiwa na wageni ambao ni watetezi wa mama katika adhimisho la birthday ya Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana na tunamwombea maisha marefu kwa sababu anatekeleza ahadi zake zote na wananchi wanapata huduma za afya ambazo ni bora. Kwa hiyo kwa kifupi tunasema asante sana. Hawa watetezi wa Mama Samia wamekuja kuangalia wagonjwa wetu mahospitalini hapa na wamewapa zawadi kwa ajili ya maadhimisho ya birthday ya mama. Tunawashukuru sana kwa niaba ya wagonjwa wote wanaohudumiwa katika hospitali yetu ya Ubungo. Hospitali yetu ya Ubungo inatoa huduma bora kwa ajili ya mama na mtoto, hasa ni kipaumbele kwa ajili ya kutetea wamama wetu wapate huduma ambazo ni za kibingwa ndani ya manispaa yao, ambayo inaanguka katika manispaa yetu. Wagonjwa hawasafiri kwenda mbali kupata huduma za kibingwa, zote wanapata katika manispaa yetu ya Ubungo. Tunao madaktari wa kutosha wabobezi, tunao vile vile manesi ambao wanajitambua, wanaheshimu wagonjwa wao na wanawapenda, wanafanya kazi zao kwa weledi. Tunashukuru sana Mama Samia kwa sababu huduma hizi unapata, dawa wanapata. Nadhani mtapata shuhuda nyingi nyingi za wagonjwa wetu watakazoeleza kutokana na huduma wanazozipata katika manispaa yetu ya Ubungo. Tunashukuru sana hata watetezi wa mama waliokuja hapa wameweza kutoa zawadi, vile vile wameamua kujitoa wenyewe kutoa damu, kuchangia damu kuokoa maisha ya mama na mtoto, tukijua ndio kipaumbele kikubwa ambacho kinasaidia katika manispaa yetu wagonjwa wetu waweze kupata huduma bora ambazo bila kupoteza maisha. Tunasema asante sana kwa niaba ya uongozi hospitali hii ya manispaa ya Ubungo, tunawashukuru sana na msichoke kuja kutembelea katika hospitali yenu, muendelee kutangaza mema ya manispaa yetu ya Ubungo.
Sawa, labda daktari, ukiwa unahitimisha mazungumzo hayo, pengine Mama Samia anakutizama kupitia taarifa hii katika matangazo haya.
Mbarikiwe sana.
Kuna changamoto gani ambazo bado zipo nafikiri kwamba rais akiziona hizi anazimaliza kabisa na kata mzizi wa fitina?
Kwa kweli palipo na maendeleo changamoto zinakuwepo na changamoto nyingi zinatatuliwa.
Naam.
Kwa hiyo bado hatuoni kama kuna shida sana, kwa sababu wagonjwa wetu wanapata huduma na asilimia ya dawa zinakuja, hakuna hata malalamiko ambayo ni mengi kuhusu masuala ya dawa. Vitu vingi vimeboreshwa, vingine tutaendelea kukua navyo na maisha yetu, kwa sababu hospitali yetu bado ni mpya, lakini tunapambana.
Asante sana. Kuna mwingine anaweza kaongea kidogo?
Jambo lingine ambalo tunatamani tulifanye hapa, mtetezi wa mama.
Naam.
Mama anatosha, tumaini la Watanzania wote, ukimvaa tutakuvaa kwa wote.
Naam, pamoja na zoezi la ugawaji wa zawadi, pia mtetezi wa mama tutapanda miti. Sambamba na zoezi la upandaji wa miti, tunayo zawadi maalum kwa muuguzi bora kwenye wodi ya kina mama. Wakati tunafika hapa tulijaribu kufanya ni kama kujaribu kwa mahojiano kwa wagonjwa, baadhi ya wakina mama ambao wamelazwa hapo. Wanasema huduma wanapata nzuri na bora mno kwenye wilaya hii, kwenye hospitali hii. Kwa hiyo tukatamani kujua labda kuna muuguzi gani ambaye amekuwa yuko karibu nao zaidi, angalau tumpe zawadi mmoja kwa ajili ya kuwa motivate wauguzi wengine. Katika namna walivyokuwa wakijieleza, ilionekana yuko muuguzi mmoja, mimi simfahamu, na leo kwa sababu ni surprise hapa.
Na ndio umemkuta leo. Na ndio umemuona kwa mara ya kwanza.
Sijamuona bado, ndio tunataka tumkabidhi zawadi.
Okay. Ndio.
Kwa jina walilotutajia anaitwa Edina. Edina anaumwa leo, hayupo eh? Kwa hiyo huyo Edina ndiye ambaye tunaomba leo tumkabidhi zawadi kwa niaba ya wauguzi wote wa kina mama kule wengi wamempigia kura nyingi sana Edina. Kwa hiyo dokta, tunaomba upokee zawadi kwa niaba yake, uifikishe kwa Edina, mwambie mtetezi wa mama, zawadi hii imetoka kwetu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, aendelee kuchapa kazi, lakini na madaktari, manesi wengine wote waendelee kuchapa kazi. Serikali yetu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kwa uongozi pia wa Mheshimiwa DC wetu Hashim Komba, mkuu wa wilaya hii ya Ubungo, tunawapongeza sana kwa kazi nzuri inayofanyika kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Mtetezi wa mama,
Mama anatosha, tumaini la Watanzania wote, ukimvaa tutakuvaa kwa wote.
Ubungo yetu, Ubungo yetu, nani kama Mama Samia?
Fahari yetu, fahari yetu, hakuna, hakuna.
Nani kama Mama Samia?
Naitwa Tulitweni Mwinuka, ni daktari mganga mkuu wa manispaa ya Ubungo. Kwanza kabisa nishukuru sana taasisi hii ya Mama na Mtoto kwa kuweza kufika hapa katika manispaa yetu ya Ubungo, hususan hospitali hii ya wilaya ambayo iko hapa Baruti. Tunashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Kwanza kutambua kwamba kuna hospitali kubwa mpya ambayo imewekezwa na serikali yetu na ina vifaa vya kutosha na majengo ya kisasa. Tunashukuru sana kwa hilo na hatua nyingi ambazo zimefanyika, kwa sababu katika pamoja na kufika wameweza kufanya mambo mengi. Kwanza wametunza mazingira, wameweza kupanda miti katika eneo letu hili ambalo na sehemu kubwa kidogo, lakini pia wameweza kutoa zawadi kwa wamama, watu waliojifungua, lakini kubwa zaidi wameweza kuchangia damu kwa ajili ya wamama wajawazito, na kwa sababu lengo lao ni utetezi wa mama, tunashukuru sana, na hasa kipindi hiki cha mwezi huu ambayo tunasherekea birthday ya mama yetu mkubwa kabisa wa nchi hii ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naipongeza sana, Mungu awabariki sana.
Sawa. Katika kugusa jamii hususan Rais Samia Suluhu Hassan, tunaona sasa mpaka chini kabisa anafika na kutoa misaada hii kwa watu wa chini. Hiki ambacho rais amekifanya, wewe binafsi unakitazamaje?
Nakitazama kwa jicho la tofauti, ni upendo mkubwa. Yeye kama mama amefanya nafasi yake, kama rais, lakini kama mwanamke tunampongeza sana. Amegusa mioyo ya watu, amegusa mioyo ya wananchi, amegusa mioyo ya wagonjwa, hasa wamama.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Dr. Nchangwa Numba, ndo mganga mfawizi katika hospitali hii ya wilaya ya Ubungo, na huduma katika hospitali ya wilaya ya Ubungo inaendelea vizuri. Tunatoa huduma kwa wateja na wananchi wanapata huduma. Mheshimiwa Rais amesogeza huduma katika maeneo ya karibu sana. Kwa hiyo wananchi saizi hawapati shida ya kutembea kwenda mbali kupata huduma. Kwa hiyo tunampongeza kwenye hilo, lakini pia nichukue nafasi hii kwa kipekee sana kuwashukuru sana taasisi ya Mtetezi wa Mama kuchagua kuja kutoa msaada na huduma za kijamii katika hospitali hii ya wilaya Ubungo. Ni jambo ambalo mimi nalipokea kwa tofauti sana, kwa sababu tuna hospitali nyingi katika manispaa ya Ubungo, lakini mmechagua kuja hospitali ya wilaya ya Ubungo. Kwetu sisi hili tunaona ni jambo la upendo, Mmetupendelea kuja kututembelea, lakini tumeona mambo mazuri ambayo mmeyafanya. Mmetimiza dhana ya watetezi wa mama, mmeenda kwa kina mama, maanake dhana ya mama mmeitekeleza. Mmeenda kuwaona kina mama, mmetoa misaada, lakini pia mmefanya kazi za kijamii kwa maana ya kuchangia damu. Na kama mnajua kina mama kule kuna wengine wanafanyia operation, kuna wakati wanahitaji damu, lakini pia hilo mmeweza kulitekeleza. Kwa hiyo sisi tunawashukuruni sana sana sana, na bado tunachukua nafasi hii, mimi kwa niaba ya hospitali ya wilaya Ubungo kuwaombeni tena, mkipata nafasi karibuni, njooni mtoe huduma za kijamii. Hii kazi mnayoifanya ni kama ibada, maana mmetoa pale ambapo mtu hakutegemea apate kitu, na huenda wengine walikuwa ni wahitaji. Kwa hiyo mmefanya jambo la kijamii ambalo pia linakubalika kwa level ya kijamii na kiungu pia. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana. Kuna miti mmepanda, hiyo ni ishara inayoonyesha kwamba mmeweka alama ambayo hata baada ya miaka kadhaa mtakuja kuiona. Sisi wajibu wetu tutaitunza hiyo miti ili hata baada ya miaka 10, 20 mje muone sisi watetezi wa mama, taasisi ya watetezi wa mama, baada ya miaka 10 huu ndio mti wetu. Kwa hiyo ni ishara ambayo inaonyesha kwamba mlifika hapa na sisi tutaendelea kutunza hiyo miti. Kwa kweli katika dhana ya mtetezi wa mama na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mama, tunamuita ni mama wa taifa. Tunamshukuru sana. Ameweza kuwekeza fedha nyingi sana hapa, takriban karibia bilioni 2.35 zimekaa hapa. Huu ni upendo wa pekee sana. Wananchi wa manispaa ya Ubungo walikuwa wanafuata huduma maeneo mbalimbali, hasa wa maeneo haya walikuwa wanaenda kutafuta huduma sehemu tofauti tofauti, lakini kawajali na kwa upendo wake kama mama kasema, kwa nini wananchi wangu wapate shida? Kawasogezea huduma hapa. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana. Tunachomwahidi sisi kama watendaji kazi wake, kazi yetu ni kuwahudumia wananchi kwa ubora na kwa kufuata taratibu zinazotakiwa.
Kama madaktari pengine mnajisikiaje kufanya kazi binafsi na Rais Samia Suluhu Hassan kwa wakati huu?
Asante sana, swali nzuri sana. Sisi tunajisikia faraja sana. Kwanza cha kwanza, kitendo cha kuwekewa miundombinu rahisi na rafiki katika kutenda kazi, sisi kwetu hiyo ni upendo mkubwa mno. Unaweza ukawa daktari una uwezo mkubwa, lakini huna vifaa vya kutendea kazi, au pengine hauna miundombinu ambayo inakusaidia ufanye nini, ufanye kazi yako. Lakini Mheshimiwa Rais katuwezesha, kaleta majengo kama mlivyoona, kaleta vifaa vya kisasa. Wagonjwa wakifika hapa wanapimwa kwa vifaa vya kisasa, tunatoa huduma pia za kibingwa. Kwa kweli sisi tunafurahia na tunamwombea heri tu Mheshimiwa Rais, aishi miaka mingi, aendelee kutimiza azima yake ya
Naam, ni baadhi tu kwa yale ambayo yamefanywa na taasisi ya Mtetezi wa Mama ikikubali mchango mkubwa wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wengi wanamtaja akiwa ni mkombozi wa taifa hili.